Karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula au Rose wa Mikasa. Mkasa wetu wa leo unamuhusu kijana mmoja ambaye anaitwa Michael. Michael anasema anapenda kuwaasa vijana wenzake kwamba ikitokea fursa katika familia, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, wazazi wako wakakupenda, wakakujali kwa kila kitu, basi jitahidi nawe kufanya vizuri, jitahidi kuwaheshimu wazazi wako ili yasije kutokea kama aliyomkuta yeye. Yeye mpaka sasa anajuta kutokana na kile alichokifanya. Alipewa fursa na wazazi wake, fursa alishindwa kuitumia vizuri, matokeo yake akaharibikiwa, akaingia kwenye makundi mabaya, iliyobaki sasa hivi anajuta. Na pia anaomba vijana wenzake kupitia simulizi yake liwe funzo, wajitahidi kufanya matendo yaliyo mema. Michael anasema yeye ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne na ni mtoto wa pekee ambaye wazazi wake wote wawili walimpenda sana. Michael anasema alianza kusoma shule ya msingi wakati yuko darasa la 5, alijiingiza kwenye makundi mabaya. Na baada ya kujiona kwamba yeye anapendwa sana na wazazi wake, yaani Michael alikuwa hata akikosea, wazazi wake walikuwa wanashindwa kumsema. Inabakia tu kusema wewe Michael wewe, wewe Michael wewe basi. Kwa hiyo kile kitendo Michael alivimba na kujikuta kwamba yeye ndo yeye. Yaani alivyogundua katika watoto wale wote wanne yeye ndo anapendwa, yeye ndo anamjali. Akifanya kitu mzazi anakosa kauli hata ya kumsema. Michael alijikuta ameingia kwenye makundi mabaya akiwa darasa la 5. Michael anasema nyumbani alikuwa anajificha, alikuwa aoneshe wazazi wake vile vitendo vibaya, ila shule, kutokana na wazazi wake shule si hawapo, basi akawa ameingia kwenye kundi la wavuta bangi, kundi la watoto watoro, kundi la watoto wasioandika, kundi la watoto watukutu. Kwa hiyo kile kitendo darasani pia alikuwa aingie, na wazazi walikuwa hawafuatilizi masomo yake. Hapo ndipo wazazi pia walikosea. Anasema kwa hiyo ilienda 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 mpaka walimu waliandika barua waitwe wazazi wake waje shule ili waelezwe matatizo anayoyafanya huko shuleni. Lakini Michael alivyowapelekea ile barua wazazi, yeye aliwadanganya, na kutokana wazazi wake wanampenda sana Michael, kwa hiyo hawakujua kama mtoto wao anaweza akaingia kwenye vitendo vibaya. Ndipo alipoenda shule na walimu kuwaelezea matatizo ya mtoto wao. Wale wazazi kwanza walibaki wakishangaa, halafu pili hawakutaka kuamini kama ni kweli Michael anaweza kuingia kwenye makundi mabaya. Wakawa wanasema mbona nyumbani ni mtoto mzuri, ni mtoto msikivu na ni mtulivu, lakini walimu waliwaambia sisi mtoto wenu ndo tunamjua matendo yake, huyu mtoto asikii, mtoto aandiki na ameingia kwenye makundi mabaya. Kwa hiyo mfuatilieni mtoto wenu na sisi tushirikiane wote pamoja ili huyu mtoto tumuokoe huko alipo. Mbona alikuwa ni mtoto mzuri ambaye anaendelea vizuri. Lakini wazazi hawakuwasikiza walimu, walimwacha Michael kama kawaida. Michael aliendelea kusoma la 5, la 6 mpaka la 7. Alipofika darasa la 7 alifanya mtihani kama kawaida, lakini majibu yalipokuja kutoka, Michael alikuwa amefeli, hakufanya vizuri, na wenzake walifaulu wakaendelea mbele. Ndipo hapo sasa alipokaa mtaani alianza kuwaonesha wazazi wake tabia zile mbaya ambazo wazazi waliambiwa shule na wakuwa wanamwamini mwalimu. Pale mtaani kwao kulikuwa na kundi la vijana ambao kwa Michael ni watu wazima kwake. Michael alikuwa ni mtoto mdogo kwa sababu mwanafunzi wa darasa la 7 ni mdogo. Kwa hiyo wale vijana walikuwa ni wahalifu pia, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, yani ni wale weziwezi. Kwa hiyo Michael aliingia kwenye lile kundi, naye akaanza kufanya zile shughuli wanazofanya wale vijana. Wazazi wake waligundua, na alipomsema mtoto wao hakuwasikiliza, alibadilika tabia kabisa. Michael alikuwa kwa kipindi kile anasema yeye alikuwa mdogo, lakini alikuwa wale vijana wakienda kufanya uhalifu walikuwa wanakata dirisha. Michael si mdogo, kwa hiyo walikuwa wanampitisha dirishani, anaenda kuiba kile walichomtuma, anawapa kwa dirishani, wanamtoa. Kwa hiyo Michael ndio ilikuwa ndio tabia yake. Kwa hiyo Michael aliendelea, wazazi waliendelea kujitahidi kumkanya, lakini Michael hakurekebishika. Ikafika hatua Michael sasa pale mtaani wakawa wanamuogopa kila mtu. Michael ukumbuke akawa anaendelea kukua na akaendelea kukomaa kwenye ile kazi ya ujambazi. Wazazi wake ndipo walipoamua kuambia majirani zao kwamba jamani, Tunawaomba tafadhali, mtoto wetu ameshaharibikiwa na kama mnavyomuona, basi mjitahidi kuwahi kurudi mapema. Pia na hata mkimuona mjitahadharishe naye, kwa sababu sasa amuogopi mtu. Amekuwa akimkuta hata mtu uchochoroni, Michael ni anamkaba, alichonacho anamuibia. Kwa hiyo wazazi pia wakaanza kujilaumu, wakaanza kuwapa tahadhari majirani. Kweli Michael alikuwa tishio pale mtaani. Michael alifikia hatua akawa mkubwa, akawa jambazi, jambazi haswa. Yaani ni yule akisema kitu, akitaka kitu chochote anachokitaka Michael lazima akipate. Akitaka mwanamke amkubalie asimkubalie, basi atamkubalia kinguvu nguvu. Michael aliendelea na kazi zake za ujambazi. Siku moja alimtongoza dada mmoja, kwa sababu Michael anajulikana kwa tabia zake. Alimtongoza yule binti, yule binti ilibidi akubali hivyo hivyo huku akiwa anaogopa. Na alitembea naye, baada ya muda alimpa ujauzito. Alipompa ujauzito, Michael alikuwa sio mtu wa kujali chochote. Yeye alikuwa amalize shida zake aende zake. Baada ya kuwa mjamzito aliwaeleza wazazi wake na walimuuliza mimba ya nani, na wakataja mimba ni ya Michael. Wazazi wanafanyaje? Wanamuogopa Michael. Michael haogopi kumshikia mtu panga. Kwa hiyo alichofanya wakamwambia basi tutalea, kutokana na mwanaume mwenyewe hivyo haeleweki. Hatuwezi tukaenda kukukabidhisha kwake, tusije tukakutoa sadaka. Kaa hapa binti yetu, tutakulea na huo ujauzito Mungu atakujalia utajifungua salama. Ye muache na maisha yake. Yaani Michael hakuwahi kujali wala kupeleka huduma yoyote. Kweli yule binti wakati anaendelea kulea ujauzito wake, siku moja mvua ilikuwa inanyesha sana. Kwa hiyo Michael ilikuwa mida ya saa 6, saa 7. Michael anarudi kwenye shughuli zake. Na hapo mtaani kulikuwa na wale vijana tu ambao huwa wanapenda kukaa labda hivi barazani. Ni vijana wema anavyosema, sio wezi. Ila tu utakuta kuna vijana baadhi wanapenda tu kukaa barazani wakiwa company, ni vijana wa karibu karibu. Kwa hiyo wakati huo mvua inanyesha, Michael anarudi. Michael ya ajali anadumbukia tu kwenye madimbwi, kwenye mashimo anaenda. Kijana mmoja ambaye anaitwa Baraka akamwambia Michael, yule mmemwona anarudi? Kwa hiyo sasa wale vijana walipomwona Michael na wanajua Michael ni mtu hatari, ilibidi waanze kukimbia. Huyo Baraka ambaye amemwona Michael, yeye ilibidi kwao mbali kidogo. Wale wenzake kwao wanakaa maeneo hayo hayo, ikabidi kila mtu aingie ndani kwao, lakini yule Baraka ilibidi akimbie akaenda kujificha kwenye jumba bovu. Na Michael alivyokuwa anarudi aliwaona wale vijana, akaanza kusema, Baraka nimekuona, Baraka nimekuona, ama zangu ama zako. Baraka wakati huo anakwambia alikuwa anatetemeka kwa hofu, mpaka mkojo ukawa unamtoka, sababu anahisi Michael kasema ameniona, atakuwa ameniona huku nilipojificha. Kumbe Michael alikuwa anasema tu vile kutokana alijua katika lile kundi Baraka hakosekani, ila hakuwa amemwona Baraka. Ikaendelea ile siku ikaisha. Michael anasema baada ya siku mbili tatu matukio ameshafanya mengi sana, watu wameshaenda sana kushtaki polisi. Siku moja Michael alikamatwa. Alivyokamatwa alipelekwa polisi, kupelekwa polisi akasomewa mashtaka mengi sana, na ndio ilikuwa nafuu yake, kwa sababu angeendelea kukaa uraiani watu walikuwa wameshamchoka, kila mtu akawa anampania tu, siku moja aibe, wamkamate, wampige, wamuue. Kwa hiyo alivyokuja kukamatwa na mapolisi, hata wazazi pia walisema afadhali, kwa sababu maisha ya mtoto wetu yako hatarini, ni afadhali tumwache huko polisi, huko polisi huko sehemu salama, hata kama tukitaka kwenda kumuona tunajua mwanetu huko sehemu fulani, kuliko kuendelea kubaki uraiani na watu wana hasira naye, siku moja wanaweza wakampiga akafariki. Kwa wale wazazi ya Michael alivyokamatwa kupelekwa polisi waliona ni afadhali. Na huku ukumbuke ana binti ambaye amempa ujauzito, huku ujauzito unaendelea kukua. Michael yupo gerezani, kesi inaendelea. Michael matokeo yake alihukumiwa miaka 15. Basi alivyohukumiwa, yule binti aliyempa ujauzito alijifungua, akalea yule mtoto. Wazazi wa Michael ikibidi wamfuate yule mtoto, wamchukue, wamsaidie yule binti kumlea. Kwa hiyo yule binti akawa anakaa pale kwa kina Michael. Wakati huo anaenda kule polisi wanamsalimia Michael. Binti alivyokuwa kuwa mkubwa akawa anapelekwa amuone babake, naye Michael alikuwa anaonesha kujutia kwa vitendo alivyovifanya. Maana miaka 15 ni mingi. Aliacha mtoto akiwa tumboni mpaka mtoto akazaliwa, mtoto akasoma, mtoto akamaliza mpaka darasa la 7. Michael amekuja kutoka, mtoto wake yuko form 2. Anasema alivyorudi kila kitu kimebadilika, kwa sababu aliacha mtoto akiwa tumboni, Arudi mtoto kasoma mpaka shule ya msingi, yuko form 2. Alafu pia mazingira hata ya mtaani yamebadilika, vijana vijana wameshakuwa na maisha yao, yeye maisha yake ameharibia gerezani. Kwa hiyo anasema hapa ni funzo kubwa ambalo amelipata na anajuta kutokana, angekuwepo uraiani huenda angefanya vitu vingi, lakini sasa hajui pa kuanzia wapi, ajui anaishia wapi, ameshakuwa mtu mzima. Na sasa imebaki ile kwamba kila mtu akimwona Michael anamkimbia, watu wanamhofia tena. Lakini Michael anasema yeye aliamua kubadilika ili angalie maisha yake ya mbele. Sasa anabadilikaje? Hana kazi, hana biashara, hajui anaanzia wapi. Akarudi pale pale kwa wazazi wake. Kwa hiyo kwa muda ule alikuwa tegemezi, ale kwa baba, alale kwa mama, yani maisha yake akawa hivyo. Kwa kweli kile kikawa kinamsumbua kile kitendo. Ndipo siku moja alipoonewa huruma na ndugu yake, akaambiwa sasa kaka, umesharudi uraiani, unafanya nini? Akasema hapa mimi nawaza hata ningepata msingi ningefungua hata biashara ya mitumba. Akaulizwa unahitaji pesa kiasi gani? Michael alitaja, kweli alikabidhiwa, akafungua fremu yake ya mitumba. Ndipo Michael saizi ametulia na anafanya biashara zake za mitumba. Anawaasa vijana wenzie, unapopewa fursa na wazazi wako ya kusoma, jitahidi usome. Haya makundi makundi ni mabaya, yanawapeleka watu pabaya. Mwisho wake ni kuuliwa au kuishia polisi, au wengine pia wanalogwa wanakuwa vichaa. Yeye anasema anamshukuru Mungu kwa wale waliomkamata na kumpeleka polisi, kwa sababu ndo Mungu alimnusuru. Angeendelea kukaa uraiani, huenda angeshafariki, angeshapoteza maisha muda mrefu. Kwa hiyo anawaasa vijana wengine wenye tabia kama hizi wabadilike na wasikilize wazazi wao, na kama wanasoma basi waendeleze na masomo, kwa sababu mwisho wa siku hayo makundi yanawapeleka pabaya, kama yeye kilichomkuta mpaka saizi ni mtu mzima, ni mtu mzima sana, kwa sababu kipindi hicho anasema anapelekwa gerezani alikuwa na umri wa miaka 30. Sasa miaka 30 ukijumlisha miaka 15 anakaribia miaka 50. Anajiona ameshapotea, vitu vingi vimeshampita, anajuta pia. Laiti angewasikiza wazazi wake asingekuwa huko. Kwa hiyo anawaasa vijana wenzie, tabia hizi za makundi makundi sio nzuri. Ni afadhali mtu angalie maisha yako na Mungu pia atakusaidia. Kwa leo simulizi yetu ya Michael imeishia hapa. Usiache tena kutufuatilia kesho muda na wakati kama huu. Mtangazaji wako ni mimi Rosa wa Mikasa. Asante kwa elimu.